Tunapatikana katika mji wa Butembo tukiwa Juni 29. Ni tangu mapema askari polisi wa mji wa Butembo wameshuka barabarani kuhimiza raia ili kupiganisha virusi vya corona. Na askari polisi wamezungumza pia kuhusu waendesha pikipiki wanaoendelea kufanya kazi zao wakibeba klienti wawili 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 kwenye pikipiki, na ndipo askari polisi wanahimiza raia ili kupiganisha virusi vya corona katika mji wa Butembo, zaidi sana hapa katika jimbo letu la Kivu. Ijapo magonjwa ya Ebola imefika mwisho.
Numva bimpe twete bakukwate bwa coronavirus, twete bakukwate numve bimpe. Tutulwambila nwene bana betu baku Butembo bakupija bwa kwangata bantu basatu ku moto, wangate muntu umwe ku moto, bantu basatu mu voiture, muntu umwe kumpala, bantu babidi kunyima. Tolobi boye, balobi boye, trois personnes na moto te, mutu moko yo motard, yo moto privé, mutu moko. Soki yo memi bato misato, bato mine na kati ya mutuka na yo, ntango tokozwa yo, bamosusu wana bakoappuyer yo bakozala te, yo nde okoperdi. Asante.
Voiture 4 personnes. Kama tuko tunaingia muterrain kubasensibiliser, juu tuambiane tushike hiyo sheria, juu wakati batakufunga kule wakati yenyewe unaenda kunya malutuku unasema oh, fulani alinifunga, fulani hafungaki. Hapana, na motari unafungiwa. Wanasema tujikinge kwa ugonjwa wa corona. Naona mkubwa wa nchi, president wetu Antoine Tshisekedi Tshilombo alieleza kama lia polisi haizi enda ye peke. Alors nyie bamotard inomba kubasensibiliser, na ndio maana tunaingia tubasensibiliser juu wakati yenye repression itakuwa isikuwe ozi kusikiaka, tusaidiane kusensibilisation, tuende tusensibiliser batu kuko sote. Mtu anafanya accident inomba kumukimbiza ku hopitali kameme, policier iko ime haezi akakufuata pana na ile mabisi matrasivile zote bakuwa banabeba batu kama tuache mawazo mabaya ile ya kukuwa na nijibia ke na maria mamoria akepigire mwerere ambo. Wakubwa wa nchi wanasema tumesahau kama corona iko hapa Butembo, vraiment hamufike, inafaa tusichunge kwa ugonjwa wa corona. Pikipiki ikuwe inabeba mtu mumoya, voiture batu batatu. Alors hii wakati yenye muko munajiuliza oh, defender oh nini defender, banaendaka mu intervention kusauver vie humaine, njo vile sheria inasema moja. Wakati yenye tutapita ku repression omwana, tumebaambia juu senye utashikiwa ile question unakuwa nipoze kule me nina kusaidia juu usiku wake wa kwanza kubaniwa.
Kesho unafikiwa vile Desirade na kuchunga kule juu ya maamande.
Nyasema hapa vya maana sana, jua wanataka vya
Bila kutuambia sasa vile vyenye bila logique vile. Kwani si atuone ke si wali kushambika haiko bimesi banana miko si kwani si hata mtandao kiasi biko mkazi hapo.
Mungu atawachapa fimbo mnafunga na sie sasa kosa kushambikana kosa kosa leo mshambika.
Si bangetuambia sababu ya kabambi yenye jaji ya watu wanashambika. Watu iko na musoko mnakomo ba mingi. Mnakomo ba mingi, musoko mnakomo ba mingi, watu mnakomo ba mingi. Kisha kwa musoko. Kisha kwa kika watu sie atukatale.
Sasa
Sheria haiordone apare kwanza ta corona.
Unapenda watu bande sasa tusikie.
Inashambika na balifanya mzuri kukuya uje.
Na corona sasa. Na corona sasa ibane ba polisi.
Nimezungumza na baadhi ya raia wanaozungumza maoni yao baada ya askari polisi kuhimiza raia. Jambo, kwa majina ni nani?
Jambo. Kwa majina wananiita Kambwa Mani.
Wewe ni mfanyabiashara, kuna askari polisi ambao wanafika hapa ni juu ya kuwahimiza kupiganisha virusi vya corona. Je, wakati askari polisi wanafika hapa, unaweza tuambia maoni yako ama santima gani unayo wakati polisi inapita juu ya kuwahimiza?
Merci kunipatia parole. Maanani gizi ba polisi biko nenda munjia habiko nenda muzuri. Juu ya nini? Taximeni anabeba mukilia, anamushukisha deja banakia beba moto. Ile haiko muzuri juu mpaka pale habakutuambiaka kwanja tuambia mtu pasikuwe nashukishia watu kumwamunani. Se mtu anafika mumunani mukazi yake. Mie vyeme napashwa sema kumbe banje tusensibilize njo banje faile kazi ya kukamata mamoto za watu.
Kwa majina ni nani?
Kwa majina ni Neema Muke.
Wewe ni mwanabiashara hapa na kuona hapa askari polisi wanafika hapa kuwasensibilize, kuwahimiza. Je, unapokea ujumbe wa askari polisi namna gani?
Ndiyo, asante. Askari polisi wamefika hapa, hawakusensibilize mtu yoyote, ila nimeona taximan akifikisha hapa mkilia wake, hakukuwa na mizigo wala hakuterekeza moto wake kwa muda mrefu, lakini niliona tu polisi wanafika na kukamata ile moto.
Haki ya Mungu anipe parole yako.
Hawakusensibilize taximan polepole na kumuelewesha gisi anapashwa ingia muvile na kustade moto kwa gisi ni mubaya, hawakumuelewesha hakika. Ndio.
Kuna wengine waendesha pikipiki ambao wanatia pikipiki zao barabarani, haone kama ile inaweza sukuma ajali kukua?
Ndio, wakati mwendesha pikipiki anastade moto yake kwenye barabara anapaswa okazione aksida, lakini sio huyu ambaye wamechukua moto yake. Ndio, kuna wale ambao wanastade moto yake kwenye barabara wanaweza okazione aksida, lakini sio huyu ambaye wameweza kuchukua pikipiki yake. Na nitasihi sana kwa wale askari polisi wangeweza kumrudishia pikipiki yake ili aweze kuboresha maisha yake. Ndio.
Una neno lako la mwisho ambalo unaweza ukipana kwa wote ambao wanakufuata kwa sasa?
Ndio, kwa wote ambao wananifuata kwa saa hizi ninawaita waweze kuleta taratibu katika mji wetu, kwa kuwa ni mji wetu. Aksida ikifanyika kwa sababu mtu alistade moto wake vibaya, hakika atakuwa amefanya kitu ambacho sio sahihi kabisa.
Basi tukumbushe majina zako.
Ndio, kwa majina ni Neema Muke.
Basi Moto TV inakushukuru.
Asante, na mimi nawashukuru pia.
Donc ile message bakilia wetu abakwake na franga ya mutu moya fixe. Donc senye unabebaka mutu moya unamkatia bei akumbe na hana franga, wanapendaka kumbe bakwe bade kisha baeneze omwata 1000 francs. Ile 1000 francs naona angaliaka kuipita ko njo yenye itasaidia sana. Sasa tunashangala abo tena njo yeba na njaa kushambikana ba polisi. Sasa tutabaonea ako nao bakaheshimia ile loi sawa, na sie na tutaona na ni bien me bakilia kabisa ku deux personnes ile njo inatusaidiaka kupata franga mbio mbio.
Wewe uko na message gani yenyewe unaweza patia waongozi wa askari polisi na kwa wote ambao wanakufuata?
Donc message yenyewe mimi nawapatia ile njo yenyewe inatusaidiaka kwanja sana kubeba bakilia wa mbili wa mbili, juu unaenda ona ale umebeba za kidogo me retour ile ya baadaye njo itakusaidia kufranga zenyewe utapata.
Kwa majina ni nani?
Kwa majina ni Madawa Nzedu.
Basi tunakushukuru madam.
Okay, sawa.
Pale unitazame. Jambo, kwa majina ni nani?
Jambo kaka. Bananiita Mbusa Msunzu, taximan wa Motave wa kuparkingi Elezafa Daboro hapa Mure Matadi.
Leo kwa askari polisi na wahimiza juu ya kuto kubebana wawili wawili kupikipiki. Wewe kama mwendeshaji wa pikipiki unapokea ujumbe huu namna gani?
Huu ujumbe kwanza kwa mimi naipokea vibaya, kwani hapa Butembo sisi twaishi kwa watu wote. Wakati wanapenda kutukataza kubeba watu wawili wawili ni kubaya sana. Ile ni sie tunapenda tukazie sie ba taximene, tunaweza itika ke tunaweza katala kwa nabeba watu wawili wawili sebie. Mais d'abord viongozi ikakuwa mfano na sie tutashika. Kama vile viongozi haikuwa mfano hatutashika. Na wakupenda kuleta malwa, wasitulete mo malwa kitu niko kumwisho.
Confinement tuko na karibia, donc tuko na tendance ke itaisha, mais tena wanapenda baturudishe vitu hivi, donc wanapenda baturudishe vitu, donc tushanja comprendre wale waongozi etako mie media nye njo mnaweza sikika, kila mtu anasikia sauti ya kila mtu. Wale waongozi muwaambie hivi, deke wanakatala kushika maneno zibamesema na si hatutashika. Ile njo message yangu, na kwa majina wananitaka Mbusa Busunzu, taximan wa les affaires d'abord.
Je, unaweza tuambia kama nyie na wakilia mtaelewana kabisa vizuri kupitia ile message?
Ça sera difficile, jua nini senye balilase ile confinement kumwanjo ilikuwa kigumu sana, kila mtu alikuwa anajikuta ke kubana transport na kwa ngufu, na wakati tunaanza beba watu wawili wawili tulijikuta ke usalama ishaingia tena kidogo kidogo, na facilement mtu anakuwa anatoka mura yako kama uliwa 10,000 francs najikuta tubo kama mimi hapa sawa. Mais zile masiku za mbele senye tulianja ba mtu mmoja ilikuwa kigumu, wa patrol donc ilikuwa riska wa patrol banatukamata tena mamoto jo hii chômage ni tena banataka tukremu waangalie kama bataidebatre abo kwa abo kama waongozi.
Basi ndugu yangu tunakushukuru.
Na nami vile nawashukuru.
Asante. Abo
Mwenye atabeba deux personnes ku moto musiku zenye nakuya atajisikiliaka hako, na ndio maana tunabasensibiliser parce que munazoea kusema oh, balitutracasser, balifanya hivi, habakutuambia. Ndio maana tunazunguluka tunabaelezea juu wakati tutapasa ku répression, usisemake oh, habakutuelezeaka. Hakuna mtu yenye yule ya sheria, hapana. Nikizani pale tunafatana.
Ngamba numva bimpe twete bakukwate bwa coronavirus, twete bakukwate numve bimpe tutulwambila nwene bana betu bakubutembo bakupija bwakwangata bantu basatu ku moto, wangate muntu umwe ku moto, bantu basatu mu voiture, muntu umwe kumpala, bantu babidi kunyima. Tolobi boye, balobi boye, trois personnes na moto te, mutu moko, yo motard, yo moto privé, mutu moko. Soki yo memi bato misato, bato mine na kati ya mutuka na yo, ntango tokozwa yo, bamosusu wana bakoappuyer yo bakozala te, yo nde okoperdi. Asante.
Omuluyira twamabugha tuthi abakawa niambu tuthi tuhikakirayo ku bukoni obwe corona. Mwabiribikwa nga mwabiripatikwa evaccin eyerikola ebitsibu ebyo bakaghanaya. Bakabaghanaya eriheka abandu babiri oku pikipiki ikwa lino ikwa kabisa ikwa ye kazi sasa. Bo neryo aho kumbi twahikakirya tukwame ebyo mukulu wekihugho abuwa ati ambu isi twathukahekana abandu babiri oku pikipiki ne voiture kumbe abasathu, kumbe bwabya abandu basathu mwamabya banene oko basathu aho kabisa kana katwiko tu. Neryo kikale kitwa basensibiliser kundi mukebya mulwaho unasi ebutembo muberelibwa butyambo tracasserie kikale kitwa labitwa basensibiliser endambi yotukela bikwa sasa okwitsaka abakaghana emihambo eilia bana eilia wiwa oko binemba nomukulu akende hambwa.
Ele tokangi yo, me oza na chance. Po journaliste aza wana.
fanya hivyo niko napanda.
Nikiwa hapa katika mji wa Butembo, mimi ni mwanampenzi Manzekele kwa niaba ya Leo Njo Leo TV.
Interview muno bure otolera kashini kane.
Ndibula kam ambite kashilusha lenga. Sawa?